Mambo ya kuamrishana kutoa kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa maslahi ya nafsi yako wewe. Kama hujui, in kunta ya hadha labiban fafahami, hapo ujitengenezea akhira yako wewe, unatengeneza akhira. Leo mathalan mtu amejitolea peke yake, amejenga nyumba kama hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sasa mathalan hayupo, yuko mbele ya Allah, amekufa tayari. Ni thawabu ngapi atazipata kwa sisi kuwepo hapa na Allah kuabudiwa katika nyumba hii? Lakini mtu kama huyo ana kasiri nyingine ya kukaa yeye na mke wake na watoto wake, ashakufa, yamuingizia nini akhira yake? Hiyo kasiri uliyojenga huko kwa ajili yako, kwamba hapa nitakuwa napumzika wakati wa alasiri, na hapa nitakaa wakati wa asubuhi, usiku wakati wa joto nitakaa hapa, wakati wa baridi nitakaa kule. Ukatengeneza garden yako ya kuzurura zurura mwenyewe, ukitembea huku na kule, una vikuku vyako, sijui vijinjiwa, vitu gani uko navyo katika nyumba yako, mara swimming pool waingia, waogelea, watoka. Taibu, ushakufa kwa kaburini, itakusaidia nini wewe swimming pool yako? Itakusaidia nini majlisi yako mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Utakapoulizwa utasema mimi nilijenga kasri kubwa kabisa mahali fulani. Itakusaidia? Ukifa tu ile watu washapiga mahesabu pale, tutaingiza ngapi hapa bwana, kama vipi bwana, nyumba iuzwe tugawane. Ni haki yao, haki yao watu wagawane. Lakini umejenga nyumba wewe, nyumba ambayo inaimarishwa kwa ajili ya kutukuzwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena uzuri iko na watu ambao wanaweza kuhudumia vile inavyotakikana, hawataki kwa kwa chochote, wajengee nyumba hiyo, wao waswali, wafanye ibada, wasomeshane ilmu. Mimi nashangaa kabisa, wallahi mimi nashangaa sana, na kuna watu nawaambia maneno haya, nashangaa sana kumuona mtu amepewa neema ya mali hakumbuki mambo kama haya. Ukimwambia sasa, mwambie na fulani pia basi tuchange basi, wewe siweza kufanya wewe kitu gani kinachokuzuia? Lakini ile hofu ya fakri, kuogopa ufakiri, kutokuitambua akhira, kwamba mimi naelekea akhira na natakiwa niwekeze kwenye akhira yangu. Sasa mughafala huo kiasi gani? Haya, leo harakati za dawa zinakwenda, lakini zinasuasua sana. Kuna mambo yanakuwa yanakwenda kwa ugumu, haendi sawa sawa. Gurudumu la dawa linakuwa gumu. Wanaoisimamia dawa na wanaokuipokea dawa wanaishi katika mazingira magumu kabisa. Wewe Allah amekujalia wepesi. Siku nyingine unaweza ukaamua ukatoa tu milioni 30, 40 kwamba sasa hii Disemba bwana, simsemi mtu jamaa, nazungumza tu mfano, nenda zangu Singapore na familia tukaenjoy kidogo. Sasa baba, wewe likizo mwaka huu tunakwenda wapi? Tutakwenda Singapore. Tusende Singapore, twende Malaysia. Sawa. Mwapanga safari wewe na familia na watoto na mabegi yenu airport. Umeenda. Lakini wajua talabatul ilmi wala nini? Wanafunzi wanaotafuta ilmu katika marakizi za ahli sunna wal jamaa wajua wala nini? Na hizo pesa ni kiasi gani unazotumia? Sijasema msitumie pesa zenu. Sijazungumza maneno wala simkusudii mtu yoyote wala sijui mtu yoyote alikwenda huko. Simjui mimi. Nazungumza kama mfano kwa sababu maisha haya yapo. Na juzi na jana pengine watu kijijini huko, sitaki kutaja vijiji vya watu. Mshamba kweli kweli. Eti ambiwa leo kajua Singapore na Kuala Lumpur. Ujinga tu basi. Ushapewa fursa itumie kwa ajili ya akhira yako. Hatahangaika na watoto, ukienda akirudi milioni 50 imeisha. Lakini kwake milioni 50 nini? Kitu kidogo kabisa katika biashara. Milioni 50 nini bwana? Na spend na familia yangu bwana mimi. Kumbe milioni 50 ni bajeti ya wanafunzi wanaotafuta ilmu. Mwaka mzima wakala chakula chao. Na yeye angepata thawabu mpaka mwisho, mpaka kiyama cha simama. Lakini kwa sababu ya upumbavu uliomjaa katika akili yake, kwa sababu ya udhaifu wa imani na uchache wa yakini aliyokuwa nao, ameshindwa kuitumikia akhira yake.
Akaitanguliza akhira. Wako watu wa namna hiyo. Ukimwambia jambo la dini, sasa tumia milioni 50 tu. Sasa hapa bwana tuna mchango au tunahitaji malipo ya umeme msikitini kwa sababu hatuna, tutaka luku. Basi mimi nitachangia 50,000 hapo eh. Niingize hapo 50,000 mimi nitatoa. Milioni 50 kwenye 50,000 ni kitu gani bwana? Hiyo milioni 50 nasema tu pesa kidogo, kutoka na family ni pesa nyingi. Watu wakwenda kwenye mamoli huko kwenda kununua vitu vya ajabu ajabu, uletwe nyumbani kwako bwana. Na pesa yako wewe mwenyewe. Ushawapeleka watu kwenye dunia, watanunua vitu vya maajabu watavileta nyumbani, au watawatumia marafiki zao na wapenzi wao. Pesa zimekwenda bure kabisa, hazikusaidia chochote katika Uislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha juu yake. Una swali la kujibu, kama sio maswali, unayo maswali ya kujibu. Hujakatazwa kutembea wewe kwenda Singapore wala Guangzhou wala wapi wala New York wala wapi Johannesburg, nenda unapotaka, fasihu fil ardh. Lakini kitu gani unakitanguliza mbele ya Mola wako? Kuna majukumu gani yako mbele yako wewe? Makafiri na watu wa batil wanatoa mali zao liyasuddu an sabilillah. Watu watoa mali kwa ajili ya kuzuia njia ya Allah na dini ya Allah. Wewe mali yako uichezea? Una akili? Una imani? Hujui kuna maswali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe una nini wewe? Sasa pale unapoondolewa baraka katika mali ndio utaanza kulalamika,